Mpaka nakufuata. Tambua kwamba kabisa ndani ya kichwa changu hakuna mwanamke mwingine ambaye namwaza zaidi ya kwako, na una thamani kubwa katika maisha yangu. Achana na hawa wambea wanaosema maneno kwamba huyu sio chochote, mwanaume hovyo, amevaa tu suruali, hakuna kitu chochote. Mama, mimi nina kitu na nimekuja kukutafuta kukuambia kwamba ile pesa ya mahari nimehangaika, nimefanya kazi huku na kule na mpaka nimeipata. Niko tayari kuweza kukuoa na kuweza kukuweka ndani.
Yaani umepata pesa ya mahari. Sasa hapo itakuwa ni kazi nzuri sana. Hiyo mahari unaweza kunikabidhi mimi kwa sababu mimi ndio ambaye naolewa na najikabidhi maisha yangu kwako. Kwa hiyo hiyo mahari unaweza kutanguliza advance. Kama hata huna yote mimi sitojali, utalipa kidogo kidogo, lakini nipatie mahari yangu. Na mimi mwenyewe nitakuwa nataka milioni 3 ama 4 hivi zinaweza zikanitosha.
Milioni 3, 2, tunanunua nini? Tunanunua nini? Ni nyumba na kiwanja na vitu vya ndani. Sikiliza nikwambie, wewe unajua kabisa wewe umeshakula chumvi nyingi. Kama ni kilomita imeshasoma, kama ni gari bado kidogo ikatupwe. Kwanza nikikuangalia vizuri, huna tofauti sana na yule niliyemwacha kule nyumbani. Umezeeka, lakini napata wasiwasi, mayai yako yanaweza kukimbia kweli. Hii 20 yangu usiwe napoteza bure.
Yaani umekuja hapa kuweza kunitusi. Ina maana mayai yangu mimi yame expire date. Eti Bwana Frank, nikajua umekuja hapa kama mwanaume aliyebeba pesa nyingi. Sasa ni kazi gani hizo ulizokuwa unafanya? 20. Unanunua nini? Kiberiti? Yaani inafanana na thamani ya kiberiti? Wewe usitake kunichanganya mimi bwana. Wacha katileli nikalale. Eti shilingi 20,000. Kanunue karanga ule na yule bibi wako. Mi sio kama bibi nyako.
Hebu tuache utani. Mimi ninachotaka ni mimi kuweza kutoa hiyo mahari na watu wa kwenu waweze kuikubali. Kwa mahari hiyo, yaani nitakuwa nimetoa mpaka jino langu la mwisho yote, yani nitabaki mapengo kwa mahari hiyo. Na wewe ukijiangalia vizuri, hebu sikiliza, kabla sijalipa hiyo mahari, nenda kajitizame kwenye kioo, halafu utatikisa kiuno kidogo. Ukiangalia iko kiuno kama kweli kinaenda kama mabinti ama kimekwama.
Unajua ntusi, yaani kiuno changu mimi kimekaza. Hebu niangalie mimi. Naweza nikiwa nimekaza. You are not even serious. Give me that money. Ndugu zangu wa nini? Wanaolewa wao. Hiyo mahari nitapokea mimi, ni mimi na wewe. Ndugu zangu wako Ulaya. I've already told you. Walawi nini?
Alafu wakati unapozungumza zungumza lugha zinazoeleweka. Unazungumza lugha sasa unataka kunitoa upofu eh? Yaani hata sisikini piti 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 piti. Lugha gani hiyo? Unataka kulipua sehemu tuliopo eh?
Lorenzo, mimi natoka, naenda kazini kama kawaida. Kuna chochote ambacho labda kimepungua ama ulitaka kunieleza kabla sijatoka? Kwa sababu sitaki nimetoka hapa, nimenyanyua mguu wangu, halafu unakuja unakaa unapiga simu. Unajua kabisa niko ofisini, siwezi kufanya chochote. Halafu umeniacha nikatoka. Haya, niambie, kuna chochote?
Hakuna chochote madam, lakini niseme tu umependeza na unanukia vizuri. Gifti, unanikumbusha kipindi ambacho nilikuwa na nafasi ya kuweza kukukumbatia katika kifua changu. Gifti, kwa kweli niangalie, nateseka. Gifti, unafikiri mimi nimependa kuja kufanya kazi za ndani? Mpenzi, ni kwa sababu yako. Upendo niliokuwa nao juu yako ni mkubwa sana. Niliweza kumvumilia yule Taira akaweza kuwa na wewe, ni kwa sababu tu nakupenda. Gifti, nikubali basi.
Lorenzo, nilishakwambia habari za mapenzi achana nazo kabisa. Kabisa, weka mbali. Unaleta habari za mapenzi hapa? Eh? Unanipenda. Upendo huo umeanza lini? Umetoka wapi? Hivi Lorenzo wewe, kwanza nikuulize tu swali. Wewe ni mtu wa aina gani? Hmm? Lorenzo, nimekupa kazi. Bado unasema hiyo kazi hujaitaka. Ulikuja kufanya kwa sababu unanipenda. Nilikutuma? Nilikwambia nahitaji upendo wako? Lorenzo, nilishafika mwisho. Na huo ukurasa nilishaufunga.
Na hautakuja kutokea tena eti nikaufungua. Kama una ndoto, katisha hizo ndoto.
Hebu niangalie Gift, tatizo langu ni nini? Mimi ni mwanaume, nina roho. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni kweli nimekosea huku na kule, ni kweli nimehangaika na wanawake kule na kule, lakini hakuna mwanamke ambaye ataweza kukufikia wewe. Eh? Hebu niangalie Lorenzo, mimi niko hapa najitahidi kukupikia madamu wangu, mpenzi wangu, uweze kupendeza na usiweze kuwa na stresi. Nionee huruma basi, toa stresi niliyokuwa nayo.
Naona we bwana huna kitu cha msingi cha kusema, unangonjera tu za kulagahi. Unafikiri mimi mtoto mdogo? Hebu nitizame wewe, mwenda wazimu wewe. Wacha niende kazini, usije ukaniharibia siku bure. Haya mgeni, nimeambiwa umekuja na unanitafuta. Ehe, hebu niambie leo umekuja kunitafutia nini? Manake sio kawaida we utoke huko ulikotoka eti unakuja kunitafuta mimi. Toka lini? We sema tu kitu ulichokuja nacho kitu gani niweze kujua una shida gani, manake hicho kitakachokuwa kimekuleta hapa sio kitu kingine zaidi ya shida. Naelewa. Kwa hiyo unaweza tu kunieleza, wala usizunguke huku kule, kushoto kulia, eleza hapa hapa nikusikie.
Nimekuja kuomba msamaha. Kiukweli nimetambua makosa yangu. Kama ningeliishi na wewe vizuri, maanake ni bado ningekuwepo katika hii nyumba. Lakini hata kule nilipo siishi vizuri, nanyanyasika. Kila ninachokigusa naonekana kama vile ni mtu nisiyefaa. Samahani, nimekuja kukuomba unisaidie, nisaidie, yaani japo nipate hata kitu cha kufanya, kama hutotaka kuniona katika macho yako.
Kweli dunia ina vituko vingi, yaani hata haijapita muda na umerejea. Paula, sio wewe ulikuwa jeuri sana? Sio wewe ulikuwa unanitukana na kusema kwamba nimekuja kula mali za babako? Kumbe baba mwenyewe hata sio baba yako. Unajua wewe nimekustiri sana. Sasa hivi ungetakiwa uwe gerezani kwa kuweza kwenda wewe na yule daktari kwenda kudanganyana kwamba ni mtoto wa Daudi, mkafanya mchezo. Unafikiri silijui hilo? Paula, mi nina akili sana kukuliko, unijui tu. Kwa kweli kwa msaada kwa hapa nikwambie tu hamna msaada. We utarudi kule ukakae na ndugu zako.
Mama Junior, nisamehe, nisamehe Mama Junior kwa ajili hata ya Junior. Mama Junior, ninajua nilifanya makosa na nimeyatambua makosa yangu. Naomba nisaidie, naomba nisaidie Mama Junior, nipate kitu chochote cha kuweza kufanya, hata kama ni kimtaji kidogo tu, mimi nitakitumia kuweza kuzalisha chochote kile. Maisha yangu kwa kweli ni kama mtu nisiyejua kesho yangu itakuwaje.
Yaani mimi naingia ndani alafu wewe unakuja baadaye. Hebu niambie, wewe mwanamke umetoka wapi? Mwanaume ameshatoka huko alikotoka kwenye mizunguko ya kutafuta riziki na ameingia ndani, alafu mwanamke ndo anakuja ndani wa mwisho kama mwanaume. Hebu niambie, nani mwanaume hapa, nani mwanamke? Hivi Irene, unataka kunipanda kichwani? Unataka kuning'oa nywele za utosi? Unataka kunifanya mimi kama mwanaume mbumbumbu nishajielewa?
Yaani Gracious, ukifungua tena mdomo wako nitakukandika lingumi leo, ujue kwamba mimi ndo mwanaume wa hii nyumba. Usije ukaniletea ujinga hapa. Umekuja na kitu gani? Mwanaume ametoka huko kuzunguka akaja na nini? Ulienda kucheza bao, hujaja na kitu chochote, hata mafuta ya kupikia. Hii nyumba tunaishije? Nimekuambia umeme asubuhi ulinunua, ukaniambia nifanye mpango niweze kununua. Unafikiri natoa wapi? Naongwa mimi? Achana na mimi kabisa, tena usinipigie kelele.
Kwa sababu sikununua umeme, sasa umeamua kwenda kutembea na kutafuta umeme. Yaani unataka unipige shoti ya maisha? Eti Irene, umeenda kuhangaika kwa wanaume huko ukapate shoti ya maisha, uje unilipue na shoti ya maisha Ndio unavyotaka kuniua? Irene, sikiliza nikwambie, mimi siwezi kunyamaza kama mwanaume na siwezi kukupiga kwa sababu sitaki jamhuri iweze kuja kunishtaki, lakini nitasimama na kusema kama mwanaume. Umesikia? Hebu niambie, ulitoka wapi? Ulikuwa wapi? Eti ulikuwa wapi?
Toa ujinga wako hapa. Nilienda kutafuta shoti ya umeme nikupige vizuri.
Sijui wewe hata ni mwanaume wa namna gani. Badala uniulize nimetoka wapi, unaanza kuniuliza na kichwa chako kama bumunda la ambalo lijaiva vizuri. Wenzako wamekaa huko wanahudumia familia zao, wewe ni umekaa hapa ni mwanaume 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 mwanaume. Nani asiyejua kwamba wewe ni mwanaume? Ama umebadilika ukawa mwanamke ukarudi mwanaume?
Nasema siku nitakapobadilika, siku nitakapobadilika na kuwa kijini, ndipo utakapoelewa. Nakwambia nitakunyonga mpaka vile uweze kuchanganyikiwa.
Uwe kijini mara ngapi? Hapo mwenyewe ni kijini. Sema kijini kikaba, kazi yake ni kulala tu na kula ovyo. Kasuku, mbona ondoka huku nyumbani hata ufanye kitu chochote Kasuku? Alafu unategemea uje ule kweli? Kasuku, mi niko hapa nampikia baba yako, alafu naunguza vidole vyangu kwa sababu yako, kwa sababu mpango tumeupanga sote. Usitake nibadilishe mawazo sasa hivi, niingie katika maisha ya babako, nimzalie babako katoto kazuri ambako katarithi haya mali.
Uzae watoto gani jamani? Umzalie nani? Wewe kizazi unacho? Wewe tena sikiliza nikwambie. Katika huu mpango unaonekana unafaidika zaidi. Ulikuwa unanichota akili tu. Yaani umemshika babangu masikio, hasikii kitu chochote. Amekaa kama bumunda tu. Hivyo una matatizo gani lakini? Eh? Halafu nataka kuja kuniosesha vyombo mimi? Mimi mtoto wa kiume wewe. Na ushaje vyombo wewe? Maache, maache. Usitake kunijua rangi yangu ya ukweli ikoje.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Kwamba mie kizazi sina ama kitu gani? Unataka nikuonyeshe action eh? Sikiliza nikwambie Kasuku, katika mpango huu ulijua kabisa dhahiri siwezi kumhudumia babako vile ninavyomhudumia na uzee ule, alafu eti nisiweze kufaidika. Matunda madogo madogo bwana yapo. We una wivu wa nini? Wewe si mradi umesema unataka mali eh? Wacha mimi nimhudumie baba yako vizuri, na ninakwambia tena, ukileta kiburi unijui vizuri. Katoto kale nga nga, tuanza kulea.
Ishia hapo hapo wewe. Mwenda wazimu ni ning'aa wapi? Katika nyumba hii? Tena ulete iko kitoto chako. Nakwambia nitakuja kufukuza wewe. Niangalie Kasuku hivi hivi. Wewe mimi nina mashetani ya mababu zangu nijui vizuri wewe. Nataka kuniletea ushenzi hapa. Yaani mimi nikupe dili alafu uje unizunguke katika dili lenyewe. Ukimwona huyo mzee, unajilizaliza vile. Kama mtu ambaye ulikuwa ujiuzi huko. Wewe si ulikuwa unajiuza huko. Tena bei rahisi kama kitu gani? Unataka kusema nini wewe?
Sasa Kasuku, nitakuonyesha mie ndo machepele. Hawakuniita machepele kwa bahati mbaya. Nakwambia Kasuku, utajua ujui. Huyo babako maji ataitamma. Nakwambia na wewe hata kujua kama uko huku ndani. Ndo hapo utakapokuja kupiga migoti, uniombe machepele msamaha, kumbe ishanasa kidude. Haya, kwaheri.
Yaani nikikuangalia wewe ni kama vile nimeona sijui ni mlima ambao umetoboka toboka kabisa, ukaweza kwenda kutembea na ule mwanaume. Wakati mimi nilikuwa nakupa pombe bure kabisa, nilikuwa nakununulia na vile vilipstick vya 250 ulikuwa unapata. Sasa wewe kwa nini ulianza kwenda kunigeuka? Yaani kwa yule mzee yule mwenye ndevu chafu yule ndo ukaenda kunigeuka, ukaenda ukamwona yule ni wa maana sana, ukaona sasa Simeon hana pesa sijui nini, ukadanganyika na vipesa vidogo vya yule.
Ulitaka nife na njaa? Mimi nife na njaa? Siwezi kufa na njaa. Mimi ni mrembo na urembo wangu hauhitaji kuweza kuteseka. Yule mzee ndiye anayeniwezesha. Hebu niangalie, nimekuwa na wewe kwa muda gani? Sijawahi hata kubadilisha nywele, lakini nimekuwa na huyu mzee kwa muda mrefu, muda mfupi, na nywele imebadilika, nikaendelea kuwa mzuri zaidi. Yaani hata mtu akiniangalia hivi anasema kabisa huyu ni mrembo. Na wewe
Wewe ni mrembo, ni sanamu lililokauka. Yaani wewe ni mrembo wewe. Ndivyo alivyokudanganya yule babu mwenye ndevu chafu. Eh? Ulikuwa mrembo, lakini kwa sasa hivi uko kama sanamu lililokaushwa na huwezi kutoka hapo kwenye huo usanamu. Ni nywele gani hizi za mizimu misukule? Yaani nasema utamkumbuka Simeon kwa yule. He, kwanza hata sijui nimesimama na nini kuweza kuongea na mwanamke kisirani aliyeharibu maisha yangu.
Hebu mwangalie huyu, ni maisha gani ulikuwa nayo? Eti ni maisha gani?
Ni hayo maisha ya kuweza kupigana na mke wako kama vile mko kwenye vita. Simeon, mimi nahitaji mapenzi. Nimempata wangu na sipo single. Sasa hivi nina wangu, na zile ndevu chafu ndizo ninazozipenda. Wewe mwenye ndevu safi uko wapi? Unadaiwa klabu na klabu, kila watu wakikuona ni kukudai tu. Una madeni mpaka unanuka shida.
Yaani unanitukana Simeon, mtu ambaye anaweza kuwa baba yako. Wewe binti, binti, usitukane mamba hujavuka mto hata dakika moja.